Najeje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Jux bana. Juma Jux ameweka wazi msimamo wake wa kubaki na mpenzi wake baada ya kuvumishwa kuwa hayupo sawa na mpenzi wake, kuwa penzi lao limevunjika bana. Mwimbaji wa nyota nchini Tanzania ameweka msisitizo kuwa hatowaacha, simwachi, baada ya kuvumishwa kwa taarifa kuwa kwa sasa penzi lake limevunjika bana. Jux aliweka msisitizo huo kupitia Insta story yake baada ya uvumi huo uliosambazwa na wapenzi kuwa penzi kusambazwa wapenzi kuvunjika ukiambatanishwa na taarifa za Karen Bujulu kwenye mtandao wa Instagram. Unaona, bila kumtambulisha wazi mpenzi wake kama kawaida yake kwenye penzi lake la sasa. Jux alieleza hilo akiamini ni ujumbe unaohusu mrembo aliyemfanyia surprise siku ya mahaba, siku ya wapendanao mwaka huu bana. Jux bana ameweka wazi ya kwamba yeye na mpenzi wake bana mambo yako bulbul, mambo yako sawa, lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao hapo chini baada ya ujumbe huo bana, simwachi bana. Lakini huyu hapa Shebi Mastori alisema hata Vanessa hajamwacha, ni yeye just ndio aliachwa. Kwa hiyo hata hapo anaweza kuachwa kama hatokuwa na plani za kumuoa. Sidhani huwezi kuishi kwenye uchumba miaka 5, utafikiria mnachimba madini kwamba ipo siku tutapata jiwe tutoboe maisha. Unaona, huyu anaitwa Shebi Mastori bana, kuwa hata Vanessa alimwacha. Yani Vanessa alimwacha Jux, sio Jux alimwacha Vanessa. Kwa hiyo hata huyu ana uwezo wa kumwacha, sio yeye Jux yani kuachwa sio kumwacha. Unaona? Lakini huyu hapo Salim alisema atutolee ujinga, so alishindwa kuzaa na Vanessa, huyu ni tasa. So alishindwa kuzaa na Vanessa, huyu ni tasa Salum huyu. Shamilin Galibu alisema Jux umepigwa na kitu kizito. Jux amepigwa na kitu kizito sana maishani, na kiukweli hutokaa sawa katika swala la mapenzi. Wewe hata uoe mtoto wa mfalme, lakini hutoacha kumkumbuka Vanessa Vimane, Vanessa Mdee. Unajua sisi wanaume huwa tunapenda sana maex wetu wakutane na maisha magumu baada ya kuachana na sisi, au wasipate chaguo sahihi katika mapenzi ili wahangaike na mwishowe waturejee sisi. Lakini ni kinyume kwa Jux, sababu Vanessa ka move on na kupata mwanaume maarufu duniani na tena yupo juu kwa kipato zaidi ya Jux, na zaidi anaishi nchi bora zaidi ya Tanzania na kubwa zaidi, ameshapata mtoto, wakati kwa Jux alishindwa kuzaliwa. Jux hata acha kuumia maishani mwake mpaka atakapokufa. Ukweli mchungu, Ukweli mchungu bana. Shamili Galibu huyo amempa ushauri Jux bana, hata alishapigwa na kitu kizito bana. Lakini huyu hapa bana alisema ya kwamba Boniface huyu alisema kuna sugar mami wa Kiarabu yupo Mbezi Beach, anahitaji mtu wa kuwa naye leo mapema. Unaona? Kwa hiyo Jux, kama umepigwa chini, naomba nikutumie namba hapo ili ujipatie kitoweo. Unaona, utaachwa wewe, utaachwa wewe. Unaona mpenzi msikilizaji, ndio zilikuwa komenti za wadau. Hebu na wewe naomba ushushe komenti yako hapo chini kuhusu Jux. Je, Jux ni kweli amepigwa na kitu kizito? Unaona mpenzi msikilizaji, kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu. Safi Online ndio habari ya mjini. Asanteni.